Pale ndugu zangu wa Time Farm, baadhi yenu au baadhi yao hawajui ni jinsi gani ya kuitumia Time Farm, na naposema ni project kubwa, wengine hawaelewi ni kwa nini ni project kubwa. Hii ni project kubwa sana, naifungua then tunaenda kuangalia combo pia ya siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 6, no mwezi wa 7, combo ya leo. Combo ya Time Farm iko tofauti kidogo. Tumezoea kuziona combo zingine unabonyeza sehemu fulani, sio unanunua kadi na nini, lakini combo ya Time Farm ni swali, kuna swali linatolewa then jibu lake unapata token. Sasa ukishaifungua Time Farm unakuja moja kwa moja kama hapa ndo ninavyokuonesha. Ninavyokuonesha ndo hivi. Kwa kila baada ya muda kadhaa unakuja hapa kwenye farming, kila baada kama ya masaa matatu hivi na dakika masaa matatu unakuja hapa kwenye farming, utakuta kuna neno start, unabonyeza start, au kama kuna claim unabonyeza claim. Ukibonyeza claim maana yake hizi point zitakazo ziko hapa zitahamia kwenye token balance yako, lakini baada ya hapo unabonyeza start ili iendelee kujihesabu ikupe nini, ikupe point zingine zaidi na zaidi. Kuna taski za kufanya ukishafika hapa kwenye Time Farm, kuna taski za kufanya ambapo ni hapa ya ukiingia kwenye taski, mimi kwa mfano kama mimi nishazifanya zote, wewe utazikamilisha hizo taski then utapewa token reward. Ukija kwa mfano kama hapa hizo task ni kama hizi, mimi kwenye complete ni hizi zote hizi nimezimaliza. Hizi zote unataka kuzimaliza ili wakupe nini? Wakupe reward. Baada ya hapo kuna kama unataka njia nyingine ya kuingiza zaidi ni hapa kwenye friends. Ukibonyeza friends hapa uloalika hapa pia kuna maelezo hapo umepewa kwamba utapewa asilimia ngapi kwa kila mtu. Kila mtu uliyemwalika pia unapata asilimia pale. Na ukishazipata hapa utakuja hapa kwenye hili neno claim, hili hapa linaonekana hapa claim, then utabonyeza itaingia kwenye token balance. Na ukija hapa kwenye N, hapa ndo tunakutana na combo ya siku ya leo. Kwanza kabisa hapa kuna vitu viwili, lazima ufanye staking. Staking hapa ukibonyeza stake unaziweka zile token zako hapa ili baadaye zije zikupe faida fulani. Kwa hiyo ukiweka hizi token utachagua, ukija kwenye hili neno stake maana yake ni kama unawekeza sehemu fulani. Kama ushai kumaini Buffalo, wale wa Buffalo wanaifahamu, kuna mambo kama haya ya kustake. Kwa hiyo ukistake hapa utafuata maelekezo kwamba unataka kustake kiasi gani, asilimia ngapi, baada ya muda gani, halafu watakupa faida baada ya wewe kuistake hapa. Sasa tunaenda kwenye combo ya siku ya leo, daily combo ya siku ya leo. Unabonyeza hapa neno Oracle, ndio hapa kwenye Oracle. Ukishabonyeza hapo utakutana na swali ambalo hilo swali linakutaka kuandika tu tarehe ya siku walichokiuliza, alafu ndo unapata hizo nini 100,000 ya token 100,000. Swali la leo linasema when did the Dogecoin cryptocurrency launch? Jibu lake unakuja hapa hapa ambapo kama kuna kikalenda hapa hapa kwenye kikalenda hapa, yes, hapa kwenye kikalenda hapa pembeni kabisa mkono wa kulia kwenye kikalenda unabonyeza. Ukishabonyeza itakuletea hii kalenda. Utakuja hapa kwenye mwaka hapa hapa kwenye miaka utabonyeza miaka hii na ukutajia hapa ndo combo ya leo, ndo tarehe ya leo. Utabonyeza kwenye miaka then utaitafuta 2013 kwa siku ya leo, lakini utaitafuta 2013 hii hapa. Ukishaipata 2013 unakuja kwenye hii mishale ya kulia na kuna mshale wa kushoto. Tunatafuta mwezi wa 12. Tunatafuta mwezi wa 12, huu hapa ya mwezi wa 12 huu hapa, then unatafuta tarehe 6 hii hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2013 ndio hiyo Dogecoin ilianzishwa. Kwa hiyo unabonyeza hili neno set hapa chini. Set. Ukishabonyeza set unabonyeza hapa chini pameandika check the date ili uangalie kama umepatia. Ya, wanasema kwamba congratulations. Kwa hiyo una claim hapa chini, unabonyeza claim, unapewa zile token zako. Tunakuwa tumemaliza kwa siku ya leo. Kiukweli hii ni token kubwa, ni token kubwa kubwa kweli kweli. Nilitoa jana chati zinazoonyesha nchi ambazo walitoa wenyewe wa Time Farm walitangaza chati za nchi ambazo zinaongoza kuchimba coin token yao. Nigeria ndo ya kwanza. Lakini nchi zote kubwa duniani, ma USA, ma British, Ufaransa wanachimba. Sasa ukiona coin inachimbwa na nchi kubwa kama hizi duniani, ujue hiyo coin ni uhakika au hiyo token ni uhakika kabisa. Kwa hiyo video ya leo imeishia hapo. Usisahau kusubscribe na kualika watu wengine. Hii ndio channel yako. Usisahau, channel zipo nyingi, lakini channel nitakwambia kweli, itakupa taarifa za ukweli, itakupa taarifa za Coin na token za uhakika ni hii hapa GlobalLaunch. Usisahau kusubscribe hapo chini.